Mimi nataka kushiriki kwenye uchumi wa familia. Siku kama kimenuka basi pasu kwa pasu, kama tuko pamoja basi tuko pamoja, umeondoka basi umetangulia mbele za haki, mimi naendeleza familia. Lakini mambo haya ya wanawake, mila zetu zinawaambia kakaeni nyumbani huko, mwapikie, mwafulie, mwafanyeje. Siku ya siku bwana kakuchoka, anakubebesha shangazi kaja. Siku ya siku bwana ametangulia mbele za haki, we hujui A wala B chochote, yani kwenye ishu za kiuchumi hujui. Ndugu yangu, wanakuja watu, unabebwa mpera mpera, hujulikani ufanyeje. Basi maisha yameishia hapo, eti maisha yanaishia hapo tu hivyo kirahisi. Ndio maana mi nasema huu ni mfumo dume, ni mfumo ambao sio mfumo Mungu aliyouweka. Mungu alivyosema kwamba namfanya mtu, tumfanye mtu kwa sura na kwa mfano na sura yangu na sura yetu, waende wakatawale dunia. Waende, sio aende, hakuwa mmoja, wote tutawale dunia. Kwa hiyo wote tujiandae kiuchumi kabla hatujaoana, tujiandae. Maana yake ni kwamba mwanamke naye kama mwanaume anavyosoma, anatafuta kazi, anatafuta biashara, mwanamke afanye the same. Soma, fanya kazi, tafuta kazi, tafuta biashara, make sure unajisimamia, yani kwamba bila mwanaume maisha yako yanaenda. Mwanaume anapokuja kwenye maisha yako unafanyika baraka, na hata mwanamume naye anaona kwamba okay, yani sio kwamba nimekuja kubeba mzigo kama ambavyo mila zetu zilivyo. Mwanaume ni kama vile amechukua mzigo kuanzia wewe mke na ukoo wako wote. Mila gani hizo? Wakati Mungu ametupa sisi nguvu, akili, kila kitu. Kwa hiyo hatutumii nguvu zetu, tunazikalia tu, halafu yani unakuja umeshachoka, umri umeshasogea, hujui hata pa kuanzia. Ndio unakuta mtu anakwambia oh, na watoto watatu, mume wangu amekufa, naomba unitafutie tu kazi sehemu ambayo naweza kwenda na wanangu. Wapi sasa? Wakati wa ujana wako, wakati ukiwa na nguvu, ulifanya nini? Au ndio nguvu zote ziliishia kupikia huyo bwana na kumfulia na mwisho akutelekeze? Haja kutelekeza, lakini yani huna thamani, huna thamani. Hayo ndio maisha ya jamii zetu. Uniambie kitu, hayo ndio maisha ya jamii zetu. Kwa hiyo lazima tupande mbegu mpya, lazima tuwafundishe tofauti watoto wetu wa kike. Wanaume ambao mnanisikiliza, umezaa watoto wa kike, lazima upande mbegu tofauti. Wewe umeshazoea kumkanyaga kanyaga mama yao, lakini kwa jinsi ambavyo najua wanaume wanapenda watoto wao wa kike, sidhani kama ni kitu ambacho unataka mtoto wako wa kike akutane nacho. Kwa hiyo panda mbegu, panda mbegu kwa binti yako ajijenge. Unamsomesha, unahangaika kumpeleka shule nzuri, unamsomesha mtoto wako wa kike shule nzuri. Nakwambia usipomwekea mbegu ya kujijenga na kujitegemea kiuchumi, atakuja kukutana na design yako. Wewe si mama yake unataka tu akae nyumbani akufulia, akupikie, afanye asifanye chochote, asifanye biashara, ili uweze kumkanyaga kanyaga vizuri kama tambara la deki. Sasa na binti yako usipopanda mbegu njema, mbegu ya usawa, kwamba mwanangu una uwezo wa kutafuta kipato, mwanangu nakusomesha, uhakikishe unaanzisha kampuni zako, unaanzisha biashara zako, unafanya kazi, na wewe unakuwa ni mwanamke ambaye unaweza kujitegemea na utaweza kuichangia, kuongeza value kwenye familia ya. Then usipofanya hivyo, wewe baba, huyo mtoto wako atakuja kupitia haya ambayo unaona wanawake leo, mara kakatwa mkono, mara kapigwa. Wanawake kibao tu sasa hivi wanapigwa wengi tu, naye ataenda kupigwa hivyo hivyo kama wewe unavyompiga mama yake, mama yao sijui atafanyiwa hivyo hivyo. Na wewe ukiulizwa, hivi ungependa mtoto wako wa kike aje aolewe na mwanaume mwenye tabia kama za kwako? Haraka sana unasema hapana, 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 hapana. Why? Kwa sababu eti mtoto unampenda zaidi kuliko mama yao. Huo ni ujinga gani? Ni ushetani, ni ushetani kabisa. Kwa hiyo niko hapa kuwafungua wanawake macho, kuwafungua masikio, kuwafungua vichwa vyao, fahamu zao. Enendeni ulimwenguni mkahubiri Injili, habari njema. Injili ni habari njema. Sasa hizi ni habari njema kwa wanawake, watoke utumwani. Ili utoke utumwani, nguvu zako Mungu alizokupa, uhai alokupa, akili alizokupa, maarifa, tumia kujijenga, uwe na value. Ukiwa na value, unakuwa na value kwenye maisha yako, unakuwa na value kwenye maisha ya watu wanaokuzunguka. Utaheshimiwa tu, utaishi vizuri, hakutakuwa na hizi bla bla tunazoongea hapa.
Hutasikia eti unyanyasaji. Nani atasubutu kukuletea unyanyasaji, ukatili, wakati anajua kabisa unajua maisha maanake nini, unajua kutafuta kipato, unaweza kuishi maisha yako, unaweza kujenga, unaweza kununua nyumba, unaweza kununua gari, unaweza kuishi hata kama ni basic life, hata kama ni basic life. In fact, hata mimi huwa si preach sana maisha ya kifahari, huwa nawaambia wanawake tu, my happiness sio kuwa na hela nyingi. Kuna watu wanaishi kwenye hayo mamansion, manyumba makubwa, magari makubwa, lakini hawajawahi kuwa na furaha, wana msongo wa mawazo kama wote. Kwa hiyo happiness, it's not about kuwa na hela nyingi, it's about wewe kuwa na kumudu tu zile basic gharama za maisha, yaani kwamba huhitaji kwenda kumpigia magoti mtu ili ule. Unatakiwa umpigie magoti Mungu na utumie nguvu na akili alizokupa ili uishi. Then uangalie ni nani ambaye anakupa peace of mind utakayemkaribisha kwenye maisha yako. Hakuna anayekupa peace of mind kule, kaa mbali ya haya. Hizo ndo sera zangu.